My impeachment was not based on any legitimate grounds, but was instead politically motivated scheme orchestrated by those who feared my unwavering dedication to the truth and the welfare of the people of Meru. The impeachment process was a sham orchestrated by prominently male politicians who manipulated the system to remove me from office.
Mimi nataka kuambia Kawira Mwangaza jambo limoja. Lazima kuwe makini sana na uongozi. Uongozi sio kana kwamba wananchi watakuonea huruma. Uongozi ni wewe mwenyewe ndio utajitahidi kushawishi wananchi ili wakuamini kama kiongozi wao. Tumekuwepo na viongozi ya wanawake hapa Kenya kabla tukuwe na serikali ya majimbo, na wengi walikuwa wanafanya kazi nzuri. Tumekuwa na wamama ambao walikuwa wanasimama kidete kati ya wanaume kupigania haki ya wananchi wale ambao walikuwa wanawakilisha kama wabunge. Tumekuwa na Margaret, tumekuwa na Martha Karua Wangari. Martha Karua ni kiongozi ambaye alikuwa anapigania haki ya Wakenya pamoja na haki ya watu wa Gichugu constituency wakati alikuwa mbunge. Amekuwa waziri wa haki, amekuwa katika kwenye nyadhifa mbalimbali kama Martha Karua, bila kuangalia ya kwamba mimi ni mwanamke, ila kuangalia mimi ni kiongozi ambalo nimepewa nafasi na wananchi wa Gichugu kuwakilisha wao katika kwenye bunge na kwenye serikali kuu kama mwakilishi wao. Namba 2, tumekuwa na kiongozi kama Ngilu. Charity Ngilu amekuwa mbunge, amekuwa waziri. Charity Ngilu amekuwa governor wa Kitui. Na Charity Ngilu amesimama kwa kweli, amesimama kama mtetezi, amesimama kati ya wanaume kusungumuza yale ambayo anaona ya kwamba haya inafaa kwa wananchi na haya haifai kwa wananchi. Mama Charity Ngilu na Mama Martha Karua ni viongozi ambao walikuwa na nguvu sana kwa upande wa kisiasa, wakisungumuza, wakitetea wananchi, na wameongoza wakati serikali ama rais, tulikuwa na serikali dikteta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru. So ukiangalia siasa wao, Martha Karua, Charity Ngilu, uangalie siasa ambao walikuwa wanafanya wakati huo, wakati wa serikali ya Moi, serikali ya KANU, ni siasa ambayo ilikuwa na rahisi sana kwa wanawake. Lakini walifanikiwa kwa sababu waliamua ya kwamba wao ni viongozi, wanafaa kufanyia wananchi kazi. So ukilinganisha Martha Karua na Kawira Mwangaza haiendani, haifanani. Kwa nini nasema haifanani? Kawira Mwangaza badala afanye kazi aliyepewa na wananchi, yeye anafanya kazi ya Kenya Kwanza, kazi ya UDA. So Kawira Mwangaza asilaumu mwanaume kutolewa kwake kama gavana. Ajilaumu yeye mwenyewe, ajilaumu kwa sababu ukosefu ya kusikia matakwa na maslahi ya wananchi wa Meru. Iwapo Kawira Mwangaza angekuwa anasimama kwa manufaa ya mwananchi wa Meru, hakika la saa hii angekuwa gavana. Saa hii Kawira Mwangaza angekuwa gavana, kwa sababu sidhani kama kuna mtu angekuja na propaganda kumuondoa. Tulikuwa na mtu ambaye anajulikana kama Martin Wambora, gavana wa Embu 2013 hadi 2022. Gavana huyu amekuwa impeached zaidi ya mara tatu. Na kwa sababu gavana huyu hakuwa na makosa, ni wakilishi wa Embu ndio hawakuwa wanamtaka Martin Wambora, lakini Martin Wambora amefanya kazi mara mbili, term zake zote amemaliza. So hizi ndio jambo ambalo tukisungumuza, tunasungumuza kwa yale vitu ambavyo zinaeleweka. So ukiona mtu kama Kawira Mwangaza akibanduliwa, asilaumu wanaume akisema kwamba wanaume ndio wamechagua mimi nibanduliwe. Amebanduliwa kwa sababu ukosefu ya maadili, amebanduliwa kwa sababu ukosefu ya utendaji kazi, amebanduliwa kwa sababu yeye mwenyewe hajielewi kama Kawira Mwangaza. There's no way utachaguliwa kati ya wanaume watatu kisha unataka kujiunga na the same same serikali ambao wanaume wako ndani, watakuranga. So Kawira Mwangaza angebaki na ajisaidie kama Kawira Mwangaza jinsi alijisaidiwa kuchaguliwa.
So angesimama na wananchi wa Meru, leo hii Kawira Mwangaza bado angekuwa gavana. So mimi ningependa kutuma ujumbe hii kwa viongozi wa mama. Kama mnataka kuwa wa gavana, mnataka kuwa wabunge, tafadhali jaribu kuiga mfano wa Martha Kangare Karua. Martha Wangari Karua hajawahi kuwa na upendeleo yoyote. Karua aliposaidia Kibaki mwaka 2007, kisha baadaye wakakuja kufurugana, Kibaki akaresign, akachana hii ofisi kwa sababu aliamini ya kwamba hawezi serve kitu yenye msaidii na kitu ambaye haina msingi ya wowote ambaye ya benefit ya mwananchi. So angalia Ngilu. Ngilu amekuwa governor. Ngilu amekuwa the best governor. Ukiangalia ranking wakati alikuwa governor alikuwa anafanya kazi nzuri sana ambao watu walikuwa wanaamini. So lazima ujitahidi na uamue ya kwamba unataka kufanya kazi gani? Unataka kufanya kazi ya chama ama unataka kufanya kazi rais, president. So however, kama unataka kufanya kazi ya rais, haya itakuandama. Kama unataka kufanya kazi ya nini, hata itakuandama kwa sababu ni wewe mwenyewe umetaka haya kuandame. So ombi langu kwa viongozi wa mama, jaribu kuiga mfano wa Martha Karua, jaribu kuiga mfano wa Charity Ngilu, kisha jaribu kuiga mfano wa kwa sababu ni mfano mwema, mfano ambaye inastahili wengi kuiga, kwa sababu wanaume usitarajia kwamba watakupenda ama watakuonea huruma. So people like Martha Karua ambao wamejenga jina zao, wamejenga jina zao wao binafsi, wamejenga jina wakipigania nafasi yao, wamejenga jina kwa sababu walikuwa wanataka kupigania wananchi. So usidanganywe na kwamba mimi nafuata rais utafaidika. Unajua, mimi naona ya kwamba wakati Kawira Mwangaza alichaguliwa independent, so akasahau ya kwamba ni wananchi, akaona ya kwamba ni Kenya Kwanza nitamsaidia. So iwapo ni Kenya Kwanza angetolewa, angebaki pale kwa sababu Kenya Kwanza wako na majority ambaye ni senate, ingemsaidia. So ukiona kwamba hii allegation zake zote imepitwa ama imepitishwa katika kwenye Senate, juu ya kwamba huyu mama ni msingi ya kisiasa ndiye hakuwa anajielewa. Yeye mwenyewe amejikaranga mwenyewe. The people from Meru waliacha candidate ya UDA, the people from Meru waliacha candidate ya PNU, people from Meru waliacha candidate ya Azimio, na wote wakampigia Governor Kawira Mwangaza. So ombi langu kwa viongozi wa mama, msimame kudai haki yenu, ila msiadaiwe ama msiingisi kiburi wakati umechaguliwa kwamba sasa wanaume hawafai, ni nyinyi ndio mnafaa. Iwapo mtaingiza kiburi kama hiyo, wembe ni hule hule mtakayonyolewa kila uchaguzi mtakalonyolewa. So ombi langu wa mama waige mfano wa Martha Wangari Karua, ndio wajue kwamba watu au uongozi sio tuma, uongozi ni kujituma kama kiongozi. Langu jina Mjukuu wa Bunduki, na hii ni 044 TV Kenya.